Twende Butiama, twende Kyabakari na twende Tarime, kwa sababu ya mila tulizokuwa, makuzi tuliyokuwa nayo. Serengeti safi. Mnanielewa kwa nini uzinduzi tumeuleta Serengeti, sio? Mmeelewa vizuri? Hebu mnipigie hayo makofi hapo. Na ukiukaji huu wa maadili, ukiukaji huu wa kijinsia na watoto, vyanzo vyake ni vingi. Nitataja vichache. Mtu anamuua mpenzi wake kwa sababu ya wivu, ubakaji, ulawiti, ndoto za utotoni. Lakini kwa ujumla wake niseme kubwa linakuja ni mfumo dume kwenye jamii yetu. Mfumo dume, ndugu zangu wana Mara, ndio unaotusumbua. Hatubadiliki, hatubadilishi fikra, hatuendani na wakati. Dunia inakwenda mbele, sisi tunabaki pale pale. Watoto wamesema, watoto wameimba, watoto wanadai haki zao, wakina mama wanadai haki zao. Vyombo vya ulinzi na usalama vipo, polisi tupo, sheria zipo na mambo yanaendelea. Sasa mwenye akili na mwenye busara, mwenye hekima asikie mambo nitakayosema sasa. Hatuwezi kuruhusu mambo yaliyopitwa na wakati yaendelee kufanyika. Ni lazima wale wachache wasiotaka kubadilika tuwashughulikie vizuri sana. Wana Serengeti, tumelipata vizuri? Niwaulize swali moja. Jiulize mzazi mwenzangu, mlezi mwenzangu, kwenye familia yako watoto uliozaa, kuna watoto wangapi ni wahalifu? Kwa nini ni wahalifu? Baba, umewajibika vipi kwa watoto wako? Lakini kubwa zaidi, unapomzaa mtoto, unapomleta duniani, wewe kama baba, wewe kama mama, kuna wajibu wako wa kufanya. Nilikuwa najiuliza watoto hao wanaimba hapa, dada Robi, dada yangu nimefurahi na jina la Kikuria, nalipenda sana. Wana wazazi wao, wanajifikiriaje? Wana hekima, wana busara, wanajua kuna sheria. Mtoto ukishamzaa sio mtoto wako tena, ni mtoto wako kwa mambo ya msingi, lakini ni mtoto wa Tanzania. Mtoto wako umpeleki shule, maana yake nini? Ulimzaa wa nini? Na kwa nini ulimzaa? Hivyo wana Mara tujiulize, kama mzee Nyakoro asingelipeleka shule, watu wa Mara tungempata wapi IGP? Tutampataje IGP mwingine kama hataki kusomesha shule? Tutampataje Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu kama alivyokuwa rais wetu wa kwanza, watu wa Mara, kama hataki kuwapeleka watoto shule? Kuna jambo la kufanya na tuna sababu ya kufanya. Serengeti safi. Nikuulize wewe ndugu yangu ambaye hubadiliki, umemwoa mwanamke ni makubaliano ya hiari, sio mtumwa wako, sio mtoto wako. Mnakorofishana ugomvi wa kawaida, unampiga, unampiga nini? Unamfundisha nini? Wewe ni nani kwake? Yule mmekubaliana tu. Kama unaona ndoa imekuwa na matatizo, kama alivyosema ndugu yangu mheshimiwa mbunge hapa, achana naye, tafuta mwingine. Unamkata sikio, unampiga, wewe ni nani? Uko juu ya sheria? Hizo nguvu umezipata wapi? Mamlaka kukupa nani kufanya hivyo? Hii nalisema wana Serengeti, mnielewe vizuri sana. Na nimewaambia askari, ukipata mtu amempiga mke wake, kamnyanyasa mke wake, na wewe mpe, mshughulikie. Narudia, Mshughulikie kwa nguvu ya kadri. Sheria yetu inaruhusu mshughulikie kwa nguvu ya kadri. Wanaume wa Serengeti mnielewe.